Mchezo umeisha salama na tumepata matokeo ya pointi 3, na hili ndio tulikuwa tunalitarajia kwa sababu tumepoteza mechi 3 mfululizo na ilikuwa lazima leo tupambane tupate pointi 3, na ishara Mungu ametuwezesha tumepata pointi 3, tunashukuru.
Pengine kwa michezo ambayo mmecheza ya nyuma,
Ukiangalia timu ilivyoanza na ilivyokuwa inacheza hapa katikati, ni wachezaji ni wale wale, technical bench ni lile lile. Unaweza kukuta wakati mwingine upepo, sijui tusemeje, lakini inatokea kwenye football. Wakati mwingine unafanya vizuri, wakati mwingine, na hasa wachezaji wetu wa Tanzania mara nyingi leo wanacheza vizuri, kesho sometimes huo nao inasababisha. Na ndio maana ukiona rotation ya magolikipa wetu tulikuwa tunamchezesha huyu leo huyu leo huyu hivyo, lakini nafikiri overall tunashukuru Mungu kupata pointi 3 leo zitatupa confidence kuelekea kwenye mchezo inayofuata.
Mmepanda nafasi nafikiri ya.
Letu ilikuwa hilo toka tunaanza raundi ya pili, ilikuwa lazima tuwe kwenye top 4, hasa tukashiriki mashindano ya kimataifa. Kusogea kwetu kule kuna maanisha nini? Kuna maanisha matarajio yetu yajayo mbele, kwa sababu hapa katikati tumefanya vibaya. Kwa hiyo kusogea mpaka nafasi ya 4 kwetu sisi ni faraja, tunapambana ili sasa tuwe kwenye top 4 rasmi.